Muthoka Maingi Mulei ndani ya ElevenElevenTV, mchezaji wa Equity FC.
Maingi.
Poa sana bro.
Unaweza describe aje season yako at Equity FC?
Season yangu imekuwa poa. Nilikuja hapo nikiwa na injury, lakini at least nilikuja nikapona nika pick. Season imekuwa tu poa, tumemaliza poa, tumemaliza number 4 though tulikuwa na hiyo haja ya kupanda, but luck haikuwa on our side.
Unaweza describe aje kuchezea Equity, Gogo as well as ligi ndogo?
Zimenipea experience poa cause ku move one place to another as a player you have to grow, na naweza sema both clubs ama clubs zote zenye nimechezea zimekuwa poa kwangu cause nimelearn a lot kupatana na wachezaji tofauti, kupatana na wasee wametoka pia different cultures, so imekuwa tu experience poa kwangu.
Ni June ni mental health month for the men. Unaweza ongelea aje how you were mentally this season?
Mentally naweza sema nimekuwa strong mentally cause kutoka kwa injury ukuje tena ufight back. Unajua football pia it's all about competition, eh? Ukirudi ukipata mwenzako ako juu, you have to clap for your teammate mpaka ile time yako mwenyewe utakuwa sawa pia, ndio maybe ukicheza pia mwenzako anakuclapia. So imekuwa tough season but mentally nimekuwa tu strong, nimekuwa tu poa.
Nini ilifanya uchange from playing a center back to offensive?
Mi sija change. Naweza sema ni macoach, unajua kila coach ako na, naweza sema ako na philosophy tofauti na mchezaji. Kuna mwenye anaweza taka kunitumia kama center back, kuna mwenye atataka kunitumia kama full back, so inabidi tu uadapt na playing style ya coach ama ya team, na ni hivyo tu, si ati naweza sema nimechange ile kabisa kabisa. Ni vile coach akiamua ni hivyo, ni hivyo, hivyo ndo nafanya.
Experience yako also ulienda nje na kina Brian Mzee na Erickson Mulu ilikuwaje?
Ilikuwa experience poa juu kutoka nje ya Kenya kwenda nje ni dream ya kila mchezaji cause kila msee ana chase hiyo dream, anataka change background yake. So ilikuwa experience poa though hatukupata club but ilikuwa tu experience poa kufika huko, kuchange weather, kuadapt na hizo clubs, cultures, nini kila kitu. Ilikuwa tu experience poa sana. Yeah.
Sema.